CCM wamefanya tangu 95 hayo. Mambo hayo tangu 95, masheha wanaandika, wana mabuku, wanaandika makorokoro. Ukifika kwenye mchezo wamelala, na Oktoba 25 watalala mara hii. Kwa hivyo tusitishike kabisa kabisa, hii michezo yao yote wanayofanya hiyo, wanawafanyia, wakimaliza tukenda kwenye sanduku pembe hili la 2600 aijua wapi kura yake aipe. Sisi hatujaanza kusema. Pamezungumzwa hapa mikutano ya bandika bandua. Mikutano ni gharama. Mikutano ni tunajipanga, tuendeze na shughuli zetu, tugeuze, tuendelee na shughuli yetu, tunaendelea. Sisi hata X hatujatia. Hayo maneno tuliosema yote kwenye mikutano, manake hata alama kama hapa tunavunja bado. Ndio kwanza tunasafisha maneno yote yalikuwa kusafisha safisha nini? Njia visishki tu. Tutakuja wakati tunatia X. Na kuja wakati huo tupo. Tutakuja wakati tunatia nini? Nyekundu. Tukimaliza wakati wa X tunakuja kwa wakati wa kufanya nini? Wa kutia doza. Watakimbia nchi hawa wakati wa kutia doza katika nchi hapa. Watafanya nini? Watakimbia nchi, wengine wataacha mabibi majumbani wahame nchi hapa. Na wakati unakuja. Wakati unakuja. Huo wakati unafanya nini? Mwenyezi Mungu ampe umri na sia Othman Masoud atuwekee. Anakuja kufanya kazi inayopaswa kufanywa ya kuwaeleza Wazanzibari nchi hii imetoka wapi, imefanywa nini, imevurugwa vipi, inataka ielekee wapi. Kwa hivyo sisi tunaambia pumzika siku mbili hizo, wanasema wanalala. Karibu tunarudisha bandika na tutaanza kutia X. Tukirudi tena tunatia nini? Ili huko tunakuja kuvunja nyumba hapa. Sasa wache hivi wajishaue. Wakati ukifika kila mmoja atajua nafasi yake ni ipi. Hatuwezi kuacha nchi hii ifanywe vurugu. Nchi ni yetu sote. Hatuwezi kuifanya nchi hii igawanywe. Hatuwezi kuifanya nchi hii iporwe. Leo unasema Pemba we ati amepata wanachama ACT 1500. Yuhuhu! Unajidanganya mwenyewe, unakubali kudanganywa. Kuna wanachama 1500 wa chama cha ACT wanatoka, wamewachukua hapa kwenda nasikia huko hakuna baa moja yenye bia huko, zishakwisha zote kwa kunyewa huko. Kwa watu waliopeleka huko Pemba, huko Messi zote bia zimeshafanya nini? Hakuna hata moja, hata dawa huko kama inatakiwa mtu atoe dawa hakuna. Hicho ndo alichoendea. Wamekwenda Pemba, watarudi kama walivyokwenda Pemba. Oktoba 2025 Pemba, viti 18 vya uwakilishi na ubunge, viti 100 na vya udiwani, vyote vinakwenda kwenye mikono ya chama cha ACT Wazalendo. Wana hamu ya kiti bwana mkubwa, watamchongea Chamwale wampe zawadi yake kule. Tupo na hapa, na hapa tutakula nao sahani moja na wao, waruke watoje. Mara hii shindano imewaganda, ndoana haiwatoki. Oktoba 2025 hapa CCM anaondoka kwenye madaraka kama alivyoondoka kiongozi wa Botswana juzi kwenye madaraka. Tuendeleze kufanya shughuli zetu, tukamilishe, muda umefika. Mengine yachieni chama yatafanyia kazi kikamilifu, hatudharau jambo hata moja, na sikushuka tu. Mmote unamotaka watu tuende, viongozi watafanya nini? Watafika, watakwenda. Lakini hatuwezi kusema mwenyekiti apite kila baraza, kila pahala, hilo halitowezekana. Kwa hivyo tutakoweza kupita, tutakuja na wengine watakuja na kwengineko tutakwenda. Mimi nakwambieni tena, wana CCM wa nchi hii wenye akili zao waliokwisha kuamka watatupa kura Oktoba 2025. Nchi hii washaona wapi inapo pelekwa, walikuwa washaona na washaona dhamira za viongozi walionao sasa, wanataka kuipeleka wapi Zanzibar. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii Zanzibar yetu hii wataitema Oktoba 2025 Oktoba.